Mungu alivyo ni Mungu wa wote wenye mwili. Amina. Na kiu kubwa anayokuwa nayo ni kuona mavuno ya watu. Naomba niwaletee taarifa ya kiunabii wa kihistoria ya dunia kwenye majira tulionayo ya kurudi kwa Yesu. Yesu alisema hivi katika majira ya siku za mwisho, kwa sababu aliagiza nendeni njia panda, si ndio? Mnakumbuka ule unabii? Nenda barabarani, si ndio? Mkawatafute watu ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Kumbuka hilo jambo? Ni kwenye historia ya kinabii. Mnapoona sasa hivi tunaanza kushughulika na watu wanyonge, wadhaifu, waliokataliwa na dunia, si ndio? Wakati wa kurudi kwa Yesu umefanyaje? Wale wenye dini, si ndio? Waliozoelea dini, si ndio? Wamependa dini, wameshikilia dini, wakaziabudu dini, si ndio? Wakasahau majira ya kuja kwa Bwana wao, kama ilivyokuwa Yerusalemu. Yesu alilia Yerusalemu, e Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua majira yawapayo amani, lakini nawe hukuyajua. Hakutasaliwa jiwe hadi juu ya mji. Ilitimia ikutimia? Katika majira haya alizungumza wakati wa harusi ya mwana kondoo, si ndio? Ile sherehe wakati imeandaliwa, akasema walioalikwa karamuni hawakuwa tayari kwenda, si ndio? Walioalikwa karamuni. Kuna watu wametangulia kujua wokovu, lakini wamekataa kuishi ndani ya wokovu. Wamebadilika, wamekuwa wanadini, wamekuwa wanadini. Mbinguni hatuingii kwa sababu ya dini, tunaingia kwa sababu ya wokovu halisi. Watu wako ndani ya makanisa, watu wako ndani ya madhehebu, wamegeuka kuwa wanadini na wameukataa wokovu wa kweli. Na akasema walioalikwa karamuni walikataa, si ndio? Na akasema wengine wakawa na udhuru, si ndio? Wakati sherehe imekaribia, tuko sawa? Wakati sherehe imefanyaje? Imekaribia, wanapoambia jameni, twendeni, akasema wengine wakaanza kujiuzuru, nimeoa juzi, si ndio? Lazima nikawe na mke wangu. Mwingine anasema nimelima shamba, nimenunua ng'ombe, ngoja kwanza nikawajaribu, si ndio? Yesu akasema, Bwana akasema waache hao, si ndio? Nendeni kila mji na kila vijiji, muwakusanye watu waingie katika nyumba, si ndio? Watumwa wake, mkumbuke hilo neno la kinabii, si ndio? Watumwa wake wakazunguka vijijini, si ndio? Wakazunguka katika miji, si ndio? Wakatafuta watu waingie kwenye nyumba, si ndio? Mnaona ninapozunguka vijijini mjini, ni mission ya siku za mwisho, ni tamko la kiunabii lile linatimizwa. Kwa hiyo kama hamuelewi hizi mission hizo nazo, si ndio? Na wako watumwa wengi wanazunguka, si ndio? Wakiweko mashahidi wa Bwana wanazunguka na wenyewe. Amina. Majira haya vijijini niko, mjini niko, huku ndiko, na wengine wanakwenda kwa kadri ya neema yao. Amina. Ni majira ya utimilifu wa neno la kinabii na watu hawajui. Lakini haikuishia hapo, akasema walipomaliza kuzunguka wakamrudia Bwana wakasema, tumefanya hiyo kazi, tumeenda vijijini, tumeenda mjini, lakini bado kungali na nini? Na nafasi katika nyumba. Huo unabii mnaofahamu kweli? Hao amsomagi wachungaji, mnaelewa hiyo kitu? Au amsomagi? Akasema aya, sasa nenda njia panda, nenda barabarani, si ndio? Mkakusanye wote, si ndio? Wakaingia katika nini? Katika nyumba. Hivyo mnaifahamu hiyo? Mnasomaga Biblia? Mliwahi kulisoma hilo neno au kwenu ni geni? Na wadhaifu wote barabarani, wenye barabarani wana makazi yao. Njia panda wanaeleweka. Anaposema njia panda ni watu ambao wana makazi maalum, hawaeleweki, si ndio? Njia panda hawana mwelekeo hawa, si ndio? Ndio maana njia panda. Barabarani maana yake watu wanaotangatanga, hawana mwelekeo. Mkawajaze katika nyumba.
Na harusi ya mwana kondoo ikapate kufanyika. Tuko sasa? Makanisa mengi wanaandaaga semina za kuimarishwa kwao, si ni kweli? Umimi, si ndio? Tumuite mtumishi hapa, tuna changamoto, haja ahubiri, pengine kanisa litapona. Pengine sikilizeni, litapona mbele kwa mbele. Waruhusu Yesu aje, viwete waje, vipofu waje, viziwi waje, mletee Yesu, atawaponya hawa, ataponya kanisa, ataganga wengine, ataokoa wengine. Ndio kanuni. Simafundisha kuhusu uponyaji wa Yesu. Wakamletea vipofu, wakamletea viwete, wakamletea mabubu, mpaka viziwi wakamletea, si ndio? Nyinyi makanisa ya leo hayaleti hivyo vitu, hayaleti, si ndio? Yana umimi kweli kweli. Wakiitisha semina ni wao tu, wakiitisha semina ni wao, wanakula cha kilo, wanashiba, wanabaki vile vile.
Kweli.
Uchoyo.
Sema baba. Sema. Sema.
Yesu akasema nimeweka mwende mkazae matunda, si ndio? Na matunda ndio pasaje yapase kukaa. Yapate kukaa. Maana yake zaa matunda. Nisikilizeni kanisa, wachungaji na kanisa. Mnapoona sasa tunashughulika na watu dhaifu, vilema, vipofu, vichaa, waliokataliwa katika dunia, waliopoteza heshima katika dunia, Yesu yuwaja.
Amen.
Yesu yuwaja. Mwenye ufahamu na afahamu. Mwenye ufahamu na afahamu. Angalia miujiza iliyofanyika sana jana, si ndio? Imefanyika kwa watu wanyonge wa dunia hii. Mwenye kufikiri na fikiri, Yesu yuko malangoni kuja. Yesu yuko malangoni kuja.